Hujambo na uhali gani mwanafamilia wa MCD, matumaini yangu usalama wa afya kabisa. Ni asubuhi nyingine tunakwenda kuangalia habari kubwa zilizojiri kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti. Kumbuka na kupitisha katika vichwa mbalimbali vya magazeti ya kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yaliyojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tukianza na magazeti ya siasa nakwambia kwamba tukianza na gazeti la Wamachinga inakwambia kwamba Samia kushambulia kanda ya Ziwa, TEF ya rani JWTZ kutaka kuingizwa kwenye siasa. Asante sana. Lakini hapa nakuambia kwamba DC Rufiji aipongeza TARURA kurejesha mawasiliano Rufiji. Dayo wa NLD ahidi kufungua kiwanda cha korosho. Asante. Tukija gazeti la Wamachinga, tukija gazeti la Mtanzania leo linakuambia kwamba uhusiano Tanzania Komoro wazidi kukua kupitia kambi za madaktari bingwa. TANESCO yatoa mkopo wa bilioni 27 kwa wanachama wake. Wafungwa wenye sifa kupiga kura Oktoba 29. JWTZ yatoa tamko wanaojihusisha na siasa. Asante sana. Dira ya Mtanzania nakwambia kwamba Samia mwanga wa kweli kwenye maendeleo, Dr. Nchimbi. Asante. Lakini hapa inaendelea kusema kwamba maaskofu wa waasa wa Tanzania kulinda amani. Asante sana. Osman Masudi kurejesha mji wa Chake Chake katika hadhi yake. Asante. TARURA yarejesha mawasiliano Rufiji. Asante sana. Tukija gazeti la Raia Mzalendo inakuambia kwamba kishindo madaktari wa Tanzania Komoro, kishindo madaktari wa Tanzania Komoro waanza kambi ya kibingwa ni wa hospitali za JKCI Moi, Muhimbili, Benjamin Mkapa na Ocean Road. Asante sana. Lakini tukija gazeti la Majira inakuambia kwamba Oktoba 29 kuthibitisha siri uimara wa CCM kaskazini. ACT Wazalendo kurudisha hadhi ya mji wa Chake Chake. Asante sana. Lakini tukija gazeti la Tanzania michezo Tanzania, tukija gazeti la Taifa Tanzania inakuambia kwamba CCM imefanya mikutano 77 katika mikoa 21. Asante sana. Tukija gazeti la Uelekeo inakuambia kwamba Mwinyi asifiwa kwa amani na maendeleo. Wananchi wa Komoro wakoshwa na Samia. Asante sana. Macho na masikio sasa ni Mwanza. Asante sana. Tukija gazeti la Mwananchi nakwambia kwamba Sumaye vurugu hazing'oi CCM, vurugu hazitaing'oa CCM. Asante. Kilo kwambia kwamba kilio kamata kamata ya makada wa Chadema, kilio ya kamata kamata makada wa Chadema. Asante sana. Lakini hapa inakuambia kwamba Dkt. Mwinyi ahidi amani ACT kurejesha miji mitatu Zanzibar. Lakini hapa inakuambia kwamba moto Kariakoo waibua hoja ya vifaa vya bei ya dezo. Asante. Tukija gazeti ya Sauti ya Mara inakuambia kwamba familia ya Mwalimu Nyerere yaandaa mapokezi makubwa kwa Dr. Samia mkoani Mara. Barabara ya Geti Ngorongoro Serengeti kujengwa ili kuinua utalii. Chifu Wanzagi asema atampokea kichifu kabla ya kuzuru kaburi la hayati baba wa taifa Mwitongo. Asante sana. Lakini tukirudi kwenye magazeti ya kimichezo na burudani, tukianza na gazeti la Wamachinga Sport linakwambia kwamba Folz ana sifa 24. Vigogo kujifungia da ishu ya Baka Hatari. Msauzi aitikisa Simba. Msauzi aitikisa Simba, wameoa kimya kimya. Asante studio team, tishio mbio za magari. Asante sana. Lakini tukija gazeti la Uelekeo Sport na kuambia kwamba Pantev kuanza majukumu leo Simba. Frozi akalia kutikavu Young Africans. Asante sana. Lakini tukija gazeti la Taifa Michezo linakuambia kwamba Dr. Gwajima amuingiza Anko T kulipoti BASATA leo. Djigui Diarra kocha Ahmad Ali wang'ala ligi kuu. Djigui Diarra na kocha Ahmad Ali wang'ala ligi kuu. Senzo Mbatha azipa ushauri timu za Kenya. Asante sana. Tukija gazeti la Majira linakuambia kwamba Taifa Stars kamili gado kuikabili Zambia. Taifa Stars kamili gado kuikabili Zambia. Ahmed Ally Diarra washinda tuzo ya mwezi. Asante. Lakini hapa tukija gazeti la Wamachinga Sport na kuambia kwamba Liverpool sasa wanajipigia tu. Lamovic atajwa kurejea Jangwani. Makata Polisi Tanzania airudi ligi kuu. Asante sana. Mwenda ashukuru kurejea Stars. Asante sana. Clara Luvanga azidi kutakata Saudi Arabia. Naam, hivi ni vichwa mbalimbali vya magazeti tuliyokuandalia hii leo, mwanafamilia wa MCD. Lakini nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.